Ah, wewe Aziza, wewe. Wewe. Aha. Unaweza ukaniambia unaenda wapi?
Sasa mume wangu, kelele za nini na tuko nje?
Wewe. Hii tabia umeanza lini ya kuondoka nyumbani uniagi? Nakuuliza wewe, hii tabia umeanza lini unaondoka ndani kwangu alafu uniagi? Na si nilikukataza wewe?
Mume wangu, tumia basi sauti ya chini. Mimi pia ni binadamu, nimesahau, afu nilikuwa kuna vitu na hai.
Umesahau kuaga, kumwaga mumeo umesahau. Kabisa?
Naomba unisamehe mume wangu. Natoka mara moja naenda, kuna mzigo nafuata hapo juu.
Wewe. Unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Unaanza kunipanda kichwani, si ndio?
Kwani mume wangu panic inatoka wapi?
Wewe. Endelea na tabia zako za kishenzi.
Baby,
Achana, achana.
Mpenda kupenda, asiye kupenda achana naye. Mbona wahenga kila siku anasema unahangaika nini? Umesikia? Haya yote niliyaona toka usiku. Umesikia? Acha kunionyesha kidole, ni vibaya. Ni vibaya. Umesikia? Nani, sikia nikwambie kitu. Niliota baadaye kama litakusumbua sumbua kama hivi. Afu mbona sasa hivi umebadilika wewe? Unataka kuondoka bila kuniaga, unaenda wapi? Eh?
tumia akili, nina mambo mengi. Naomba niache.
Anatumia akili ndio maana naongea. Unaona nakurupuka hapa. Afu unaona tofauti sasa hivi. Cheka basi. Unaenda wapi?
Steve, huelewi unachokiongea.
Unaenda wapi? Angalia. Unaenda wapi sasa, mbona niacha hivi hivi? Wewe. Mimi nitakuja kujinyonga mkome nyie. Wanawake wananisumbua hawa mimi.
Namsogeza mkono huu basi.
Aisa, wanawake wataniua mimi. Hivi kwa kuangalia yule mwanamke anaweza kaa anaenda wapi? Eh? Maana kalivovaa unajua natia wasiwasi. Anaweza kaa anaenda wapi?
Wewe.
Abe mume wangu.
Unaweza kuniambia naona unaenda wapi?
Mume wangu, si tumeshaagana tayari.
Wewe umemwaga nani? Alafu nyie mbona mtuli humu ndani mwenzako katoka na wewe unatoka.
Wewe kelele bwana.
Shida ni nini? Eti wewe
Usichelewe kurudi.
Aya, asante.
mbona unamruhusu hivi hivi bwana? Wewe una mamlaka gani? Wewe unapitia wapi sasa? Eh? Nani hivi anaweza kaa anaenda wapi jamani yule? Eti wewe mbona dharau wewe? Sina kuuliza.
Karibu mwanadamu kwa matima mganga maneno mengi kuza kidogo fadhani kekenza kuonjesha Dar es Salaam nzima mimi anajua paka mtoto sozo la tumoni kumuuliza atakuelekeza patikana maeneo gani. Temeke Mikoroshini kwangu maskani sida sikukula weekend kama. Oh, ulikuwa unasemaje?
Mganga, mimi nimekuja. Maana mimi sielewi dawa ulionipa. Naona mambo ni yaeleweke eleweki pale nyumbani. Naomba unisaidie. Sielewi.
Eti mganga mimi nimekuja. Si kama unavyojua. Mara kwanza ulikuja hapa kataka dako taka kumpa mume wako msasiku kashemeji yako kaliga lambula. Kazaka kakalugula mzee akili mzima ataka hilo ziko na kalitafuna. Sasa bahati yako ngechelewa kidogo akitaka kukubakeni mule ndani wote.
Mganga, naomba unisaidie tu. Sielewi.
Mimi nitakusaidia, nitakupa dawa nyingine kwa mpe tena shemeji yako kamweke kwenye chakula chochote cha yote, kwa mfano kama kwenye soda, bia au gongo kama vipi na kunywa shemeji yako wewe mpe tu badala yake nalijua. Maka mimi najulikana Dar es Salaam mzima mzima kwa uwa mipanya kutuma paka mimi kunguni ya korogeleza misisi zako londokezo. Unanielewa?
Mganga, sikuelewi. Maana yake unamaanisha kwamba ni shemeji yangu ndo aliruka ile dawa? Naomba unisaidie, tunafanyaje?
Shemeji yako ndio kule dawa nataka kulitakula leo siku, kumbe kitu gani unataka ninapokuambia mimi unielewe kitu gani? Mbona nataka kuniletea bali kutoka kunimaliza bando langu mimi saizi hapa.
Naomba unisaidie, tunafanyaje?
Sawa. Nitakusaidia dawa nyingine ili ukampatie huyo shemeji yako aliyoruka dawa mara ya kwanza. Sawa. Ila ukikosa masharti maana dawa hiyo nikala naweza kawachiza naweza kakubakeni nyumba mzima maka na huyo mtu mwenyewe haiko sawa. Mimi mwenyewe hapa nilipo na matatizo kibao. Na kama Mungu kunikuta hapa nikuta nenda kanisani kwamba Mungu maka mimi na matatizo kibao kichwani kwangu sawa.
Mganga, naona unaendaje kanisani?
Wewe binti kweli umevurugwa kweli. Wanaona nishangaa mimi kwenda kanisani japokuwa mganga, japokuwa mimi hapa ni mganga lakini matatizo kibao kichwani kwangu. Ndio maana sometimes naweza kama mganga siku nyingine naenda kwanza kusema mapanya kwangu nimeenda misisimizi kitu kama hivyo.
Sawa, nitashukuru. Naomba hiyo dawa.
Haya, shika hii hapa dawa. Maka zenyewe za ulisi tu zimilisi kutoka kwa babu zetu tena vitabu kitambo hicho. Na ukifanikiwa utakuja kunilipa hela yangu. Umenielewa vizuri?
Asante.
Haya, changanya mbaliga.
Asante mganga.
Mnakuwa watu hamtumizi akili zenu kichwani kwako, mnachukua dawa kwa waganga, mnaanza kuvunja vunja masharti tu. Mtarudieni wenyewe, mtaanza kwa wandazimu. Karibu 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 karibu. Karibu. Karibu kwa mganga, maneno mengi kuta kidogo fanya ningegenza kuonyesha. Maluani subiani makatani katoka baada toka pani chote tifu kidogo kidogo. Shida zako nimeshazijua. Shida zako nimeshazijua. Unasemaje?
Nilikuwa nasema hivi,
Nimeshajua nyinyi wanawake matatizo yenu ni mengi sana nyinyi. Mnapewa dawa mnachanganya changanya habari.
kwa hiyo mimi nitafanyaje?
Ufanyaje kufanya nini? Kwani wapo ulipovaa nguo unashangaa mbona hujajisahau, unashangaa nyinyi wanawake nyinyi matatizo yenu mnajua nyinyi mnajua kujipojola tu kujivaa vizuri kujilemba lemba madela nini nashangaa lakini kwamba kuzingatia dawa mwezi kabisa. Na hapa nilipo kama Mungu kunikuta hapa nilipo nataka nifunge zangu ofisi niondoke zangu nyumbani mimi nikaombe Mungu zangu Mwenyezi Mungu makali mbona nipo na matatizo kibao nimevuruga nashangaa nakuja hapa unaleta mali za nyumba nyuma mimi sitaki kabisa.
Naomba nisamee, haikuwa kosa langu mganga. Mimi nimefanya vile vile kama ulivyoniambia, lakini sijui kosa limetokea wapi.
Sawa, nitakusaidia lakini kwamba mimi mwenyewe nazima moto kwa jirani kwangu mimi mwenyewe naungua nashangaa kelele usiku kitaniponza. Mimi mwenyewe hapa nilipo sina mwanamke nahangaika nashangaa yeye hata siku moja kusema sababu ngoja mganga tukampe ofa kidogo nashangaa naanza kutoa midawa tu mnataka kunipagawisha mnanichanganya mimi. Shika hii dawa na sio macho amekutoka kama vile mwewe kaona kuku chini kitu gani angalia lemba kama biti shombe dela kama bwanga mtoto mwanga nashangaa mbele wewe ni nyuma loketi tikishike nashangaa ngoma za kwako jasina kutoka. Nenda zako huko.
Lakini hujanipa maelekezo mganga.
Zikupa maelekezo kitu gani kati nyinyi mnanichanganya hapa nilipo mwenyewe na maisha yangu magumu nashangaa kwa nyumbani kwangu na lala chini sina hata kuishi kwa kujifunikia hapa nilipo nikipigwa mifuko inafukufa na nenda kamwekee kwenye maji.
Haya. Asante.
Sasa ile 2000 unaonipa mimi nitaenda kunisaidia nini kwa maisha sasa hivi alivyokuwa magumu nashangaa ile kwa vile nywele za mizimu nachukua tu niweke akiba lakini nakwambia kabisa huko unapokwenda kanifikirie tena. Aya changanya mbaliga.
Haya. Kazi njema.
Ni wanawake wa sasa hivi nyinyi mkipewa vitu hamzingatii kabisa. Mwisho wa siku nayo kaita kwa ndazimu na yeye yenyewe koti watazimu kwa nyumbani kwako. Timti. Sura kama milamba ndimu.
Naweka dawa hii, yaani akila tu anichukie, yaani asivutiwe na chochote kwangu. Namaanisha. Steve! Steve!
Naam baby.
Karibu. Njoo. Mambo. Si ulikuwa unalalamika una njaa.
Safi kwa.
Basi leo nimekupikia chakula chako kile unachokipenda.
Cha kwangu.
Ni cha kwako nimekuandalia ndio maana nimekuita.
Acha uongo bwana kweli.
Mimi nishai kukudanganya kitu.
Ya mwana acha kufanya hivyo basi.
Steve, unajua siku hizi umekuwa handsome sana.
Wewe bwana acha uongo basi. Umekuwa mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo hapo.
Jamani umekuwa handsome.
Sasa kumbe unanipendaga unazugaga tu eti.
Na imani ukila uta enjoy imani chakula unachokipenda.
Ah kweli. Hapo bwana mimi naota au ni kweli? Wewe ni mtu. Nitemee mate hapa. Wewe sasa. Sikia. Ngoja.
Mimi maji nimekuwekea unaye.
Sana. Kwa unasema kweli sasa hivi nimeanza kuwa handsome wewe.
Umekuwa mzuri sana. Ah, basi wanaume wapiagi wazuri. Umekuwa handsome.
Shangaa unachokataa kataa nini kikwetu ulikuwa na kasiri kulikuwa niuzi wewe.
Eh. Mtu wako anapiga piga simu anataka kuongea nawe.
Nani?
Mjomba Madi.
Ah, nani hapa? Alafu nilisahau kabisa. Nani? Ndugu yangu Amadi Kijicho. Ongea sauti nyembamba basi mimi basi kusikia.
Hamna. Ukiongea sauti hilo linanichekeshaga. Habari za huko Mkuranga nimekuuliza.
Wewe Steve, hebu nenda kaongea naye nje bwana.
Nije tena tukapalilia makaburi. Nimebanwa bwana. Alafu Amadi, sikiliza nikwambie kitu. Nilikuwa
Wewe Steve, hebu nenda kaongea naye nje bwana. Ah.
hamna bwana, usinipe mimi sivaagi vikaptura vifupi hivyo bwana. Wewe vaa, wewe unavipendaga na maviatu makubwa kama mwanajeshi yani wewe.
Bwana wewe toka nenda kaongea naye nje basi. Ah.
Unasikia kaka anapofoka? Tamwambia aje. Nani? Sawa, ngoja nitafuta nafasi. Afu Amadi nilikuwa na nitafutie hivi huko nyumba yenye vyumba viwili ni shilingi ngapi? Kupanga ndio. Nataka nipange bwana wanawake wangu wawili huku wazuri hao. Nataka nije nao huku mjini bwana, wanateseka nakosa uhuru.
Steve, hebu elewa basi. Toka nje kaongea naye bwana. Ah. Steve, siku hizi mimi uniheshimu. Hebu toka nje bwana ukaongea naye nje.
Steve, chakula chako hichi.
Wewe hebu acha chakula. Unajua huyu kumwendekeza huku mnamwandalia chakula.
Hapana.
Sijui mnafafanyaje, unamuita muita sijui hivi kama hivi na hivi na hizi habari ndo anakaa anawavunjia heshima. Hebu weka chakula. Weka chakula hapa.
Mume wangu.
Na kwanza hayo mazoea yameanza lini ya kuwa unamuita hivi ni nini hicho?
Mume wangu. Mume wangu shemeji alisema ana njaa.
Sitaki mimi. Ni toka lini sasa?
Baby, naomba nikakuandalia chakula.
Niache. Hebu niache, sitaki ujinga mimi hapa.
Mbona kama pani?
Anawisha.
Mume wangu, chakula cha Steve hicho, naomba nikakuandalia kingine cha kwako ndani.
Huku ndo kumuendekeza huyu. Sawa. Wewe iweje chakula kila siku humu ndani? Unaandalia mimi chakula au kinaandaliwa chakula cha pamoja tunakula wote, iweje leo unamwandalia? Huku ndo kumuendekeza. Na ndio maana anawapanda kichwani. Sitaki mambo ya kijinga jinga mimi humu ndani. Hebu nawisha huko.
Lakini shemeji alisema ana njaa.
Kwa hiyo mimi sina njaa. Na hii tabia ni ife iwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki. Wewe mtoto baada ya kuandaa chakula cha wote tutule chakula cha pamoja, unaanza kumuendekeza maendekeza. Ujinga tu.
Baby.
Wewe una nini leo?
Yaani mimi nilikuwa nataka nikuandalie chakula kingine, nishakwambia chakula usile, hichi cha Steve, afu cha kwako kinaandaliwa, naenda kukuandalia.
Umwekea sumu Steve mdogo wangu hapa.
Ah, wala wala.
Sasa ndo manake.
Ah.
Yaani chakula kitamu kama hivyo unaanza kunani? Jinga mimi sitaki.
Basi ngoja nikakuwekea mboga nyingi.
Mwenzako yuko wapi?
Aje. Aje yuko sijui nilivyokuja hapa, sijui alikuwa hapa. Itakuwa ndani, yupo ndani kwake.
Na hii chakula?
Sasa ndo mimi nilikuwa nataka mimi na wewe na yeye tu.
For what? Ujinga ndani ya nyumba yangu mimi sihitaji. Sitaki kabisa mimi. Unaletea ushenzi ndani ya nyumba yangu mimi. Wewe unanijua vizuri wewe. Hey, hey. Wewe. Tabia hii imeanza lini?
Calm down baby.
Nakuuliza wewe mwanamke malaya wewe. Wewe ni malaya wewe, mshenzi wewe. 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 Wewe tumekataza tu kuwapiga wanawake, tukiwagusa kidogo mnakimbilia vituo vya polisi. Wewe mwanamke wewe. Wewe. Wewe unataka kuongea nini wewe? Angalia pua yake ile kama bamia iliyokauka. Wewe mwanamke wewe. Ushenzi ndani ya nyumba yangu wewe. Nitakuja nikufinye finye nikukandamize wewe. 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 Mtoka hapa.
Wewe.
Ujinga ndani ya nyumba yangu. Nishasema sitaki.
Umesikia nani? Ngoja, geukia hapo. Pole sana, nimesikia ukifokea kutoka kule nje. Nani?
Wewe fala wewe. Wewe usinipande kichwani wewe. Usione na kuchekea chekea mimi wewe.
Bwana, unapomfokea wewe ujue mimi najisikia. Subiri basi nikupe taarifa za Hamadi Kijicho.
Hapa ni kijicho ni nani hapa? Mimi na mjinga mwenzako kutoka naye hapa.
Wewe unajua nimeongea naye nini? Umesikia? Anasema kile kinyumba cha kule cha baba mdogo anataka kukiuza. Hutaki hela wagawane.
Wewe Steve, sitaki kusikia chochote kile. Mtokeni hapa. Wewe.
Unataka kumsema vibaya Hamadi au si? Unataka kumsema we hicho chakula umekila?
Wewe.
Ya chakula nitengea wewe mimi ukile, tumekuja kunidanganyia Kasimu haka ili ule chakula eti. Umempanga Hamadi niongee ongea naye kidogo ili ule chakula, si ndio? Unapitia mgongo wa Hamadi kijicho ili upate chakula. Wewe ungeenda kula kule jikoni eti. Unakuwa unambembeleza mpenzi.
Wewe kelele wewe, anayetafuta hiki chakula ni nani? Anatafuta madi kijicho. Hiki chakula hapa anatafuta madi kijicho. Sina tafuta mimi kwa jasho langu. Wewe kuna siku unatafuta hapa ukaleta hata ya chakula hapa. Wewe mpumbavu wewe. Wewe unakuelekeza wewe. Nimekwambiaje wewe toka.
Wewe usifokee watu wewe, ongea na mwamba mwenzio wewe. Kaota mabawa eti.
Tokeni hapa.
Toka wewe, nenda tuache wanaume. Naona sasa wewe unajikuta bouncer eti. Vua shati tupigane.